Ndugu mpendwa, ninakusalimu asubuhi ya leo. Ninakusalimu ndugu mpendwa asubuhi ya leo. Nataka tuungane tena, tuchanganue maneno ya Mungu katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Ninakuomba, ninakusihi. Ninajua wewe unanijua tu, na maneno haya yote umeshasikiliza muda mrefu. Nataka tena tuwe pamoja kwa kuyaongea tena, kuyachanganua, kuyatafakari jinsi yalivyo, jinsi yalikuja kwetu maneno ya Mungu. Naomba tuwe pamoja, tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na wokovu wetu, ni wewe Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru Yesu, umetupa uzima wa leo na uhai. Tuko hai Baba yetu. Wengi walitamani kuona siku ya leo, lakini hawakuweza, kwa maana wewe ulisitisha maisha yao. Lakini sisi sio wazuri zaidi ya wao, bali ni mpango wako kwetu sisi kuwepo. Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, mwamba wa wokovu wetu. Uje Yesu unitumikishe, mimi ni mwanadamu, siwezi peke yangu. Ni ndani ya jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen. Ndugu mpendwa, ninakualika ya kwamba uje tuseme maneno ya Mungu, uje tuongee maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni chakula kwetu katika safari. Maneno ya Mungu ni dawa kwako wewe. Maneno ya Mungu ni sabuni ya wafua nguo. Maneno ya Mungu ni nyundo ya kuvunja mawe yaliyo ndani mwako, yale unayoyaishi ambayo yampendeze Mungu. Maneno ya Mungu ukiyapokea na kuyaishi, yanamaliza, yanavunja, yanateketeza. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ndugu, nimekuja kwako tuseme maneno ya Mungu. Tutayaona katika kitabu cha Mwanzo, ile mianzo ya dunia. Najua wiki iliyopita tena niliongea maneno ya kitabu cha Mwanzo, maana Mungu aliumba mbingu na nchi. Katika ile mianzo ya dunia, maneno ya Mungu yako katika kitabu hiki. Unafaa kuheshimu kitabu hiki, kuheshimu sana, maana hapo ndipo mianzo ya dunia ipo, na hapo ndipo mwanzo wako upo. Inawezekana ujue auelewe, upo tu na dunia. Inawezekana ujue kama kitabu hiki ndo mianzo ya vitu vyote. Wiki iliyopita nilizungumza habari za msaidizi. Nikasema msaidizi ana sifa zaidi, maana ndiye akina mama, ndiye mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama anazaa mtoto, mama anakomalisha mtoto bila mwanaume. Nikasema kuhesabu sifa za mama ni kubwa sana. Nikasema ya kwamba wewe ndio kichwa, kwa maana umeumbwa mbele ya mwanamke. Nikasema hilo. Nikasema ya kwamba andiko la Waefeso sura yake ya 5 mstari wake ule wa 22, ili ya kusema kwa kila jambo, kwa kila jambo. Hapo ndipo wanaume wengi wanasimamia. Lakini ndugu mpendwa, baba, tafakari jinsi uumbaji wa Mungu ulipo. Wewe uliumbwa mbele, najua hilo ni kweli, ni kweli. Mwanamke akuheshimu. Nikasema aweza kukuheshimu kama wewe hujampenda. Maana Mungu alisema ya kwamba umpende, na upendo ndio unavuta ule upendo. Ile upendo ukimpenda tu inavuta heshima, inavuta vitu vyote vinakuja pale, kwa maana umempenda. Wewe ndio kichwa. Na siku ya leo tutazungumza neno linasema ya kwamba uchi. Neno linasema uchi. Naona gisi mimi navaa. Naona gisi mimi navaa. Ninaonyesha uso, naonyesha mikono, lakini mimi wote najisatiti na nguo. Mwili wangu wote mimi najidhibiti kwa nguo. Mwili wangu wote najidhibiti kwa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno letu linasema uchi. Mwanadamu alipokosa pale Edeni, ndugu yangu mpendwa. Mwanadamu alipokosa pale Edeni, Bwana Mungu alifadhaika. Maana Mungu alimtia pale alilinde lile shamba la Edeni. Bwana Mungu alimtia pale alilinde lile shamba.
Maana pale walikuwa na utukufu, walikuwa watu watakatifu wazuri sana. Lakini ule mjaribu alipofika pale akawadanganya, wakajikuta utukufu umeisha, ule utakatifu umeisha, wakajikuta wako uchi. Bwana aturumie, Bwana akurumie. Naomba tuwe pamoja, tuwe kwa pamoja. Walijikuta wako wamekuwa na dhambi, wamekuwa watu wachafu kama vile wewe ulivyo. Agizo hii ulifuate vizuri. Kama unajichanganya na dunia, uasi maandiko matakatifu, Mungu akikuita utakwenda jehanamu. Maana walipokosa pale hawa watu wawili, shetani alifika kwa Hawa ama Eva akamdanganya, wote pia wakajikuta wamedanganyika pale. Lakini Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, Mungu wa huruma ya ajabu hakuachilia. Alifika pale akawaita, wakasema tumefanya dhambi, tumejificha. Wakajificha katika miti ya bustani ya Edeni. Bwana Yesu aturumie sana. Walijificha. Na wewe wakati unafanya dhambi, hata uende kanisani, machoni pa Mungu, Mungu anakuona wewe ni mchafu tu. Walijificha maana wamefanya dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walijificha katika miti ya Edeni, wakajificha pale. Lakini Mungu hakuwaachilia, akawaita, wakasema tumejificha, tuko uchi. Na neno letu la leo ni kusema uchi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganyike ya kwamba wewe unaingia kanisani na wewe ni muasi. Ukifanya kosa machoni pa Mungu, wewe ni muasi, umeasi tayari. Mungu alifika pale akawaita, Adamu, Adamu, huko wapi Adamu? Akasema niko uchi, nimefanya dhambi Mungu wangu. Inastahili mwanadamu unapofanya dhambi ya kumwasi Mungu, lia kwa Mungu wako, ulie kwa Mungu wako, Mungu nimefanya dhambi. Lakini wengi hawalia na dhambi, wanadhani ile dhambi ya usharati, umalaya, kuuana, ndo dhambi zote ambazo zinamchukiza Mungu ni dhambi machoni pa Mungu, na hiyo itakuingiza katika ujehanamu. Bwana Yesu akuhurumie sana. Wewe ambao uchanganue muda wako, wala kuchanganua dhambi. Unaona dhambi tu ni kufanya dhambi zile kubwa kubwa. Dhambi zote ni chukizo machoni pa Mungu. Bwana Yesu akuhurumie sana. Bwana Yesu akuhurumie sana wewe ambao uchanganue dhambi. Unachanganua dhambi ya kwamba kuna dhambi kubwa na dhambi ndogo. Dhambi zote zitakuingiza jehanamu. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3. Sura yake ile ya 3 na mstari wake ule wa 22 unasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyooshe mkono wake akatwaa matunda ya mti wa bustani akala, akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akatoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi, ambaye katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyu mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto aliyogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Adamu akajua Hawa mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo inasema jinsi Mungu aliweka malaika pale. Alipoweka Adamu alifananishwa na malaika ili alilinde lile shamba la Edeni. Ndugu mpendwa, sikiliza vizuri sana. Alilinda ule mti wa uzima wa mema na mabaya, maana walikuwa watu watakatifu pale. Neno letu ni kusema uchi.
Uchi, ili alilime alitunze. Lakini walipokwenda kupata mjaribu pale, vile vyote utukufu, utakatifu wote uliisha. Inawezekana wewe unajifariji, lakini Mungu anapokuangalia wewe ni mchafu. Wewe ni mchafu, umeshafanya uasi. Maana dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Bwana atuhurumie sana. Akasema ya kwamba nimeweka makerubi upande huko na huko, ili walitunze ile njia ya uzima na mema. Walinde ule mti wa uzima na wa mema na mabaya. Ndugu mpendwa, ilikuwa wakati mzuri sana kwa wale wenzetu. Ulikuwa wakati mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kusoma. Tunasoma hiyo 20 ya ile sura yake ya 3. Inasema, Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, usikilize vizuri. Nilikwambia waliwekwa pale kwa kulinda ule mti wa uzima wa mema na mabaya. Makerubi ilikuwa mkono wa kuume na wa kushoto, maana walilindwa pale na utukufu wa Mungu. Lakini mjaribu alipofika kwao walikosa. Haleluya. Walikuwa watu wanajaa furaha ya Yesu. Walikuwa wanalindwa pale na utukufu na malaika. Makerubi walikuwa pale, lakini walipokosa. Ni kama vile wewe unapokosa, lakini Mungu anapokutazama wewe ni mkosefu. Haujui hata kuomba msamaha wala kushuka hujui. Tukaendelea kusoma neno la kusema aliwavika. Mungu alipofika mahali pale, alipowaita wakasema tuko uchi, tumejificha. Bwana Mungu alikwenda kutafuta ngozi akawavika, akawaficha ile aibu. Na neno lote ni kusema uchi. Neno letu ni kusema uchi. Wengi wanakuwa uchi machoni pa Mungu, machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Wengi wanacheza michezo ya uchi. Mwanaume na mke wake wanajitupa kwenye mtandao, wanacheza michezo ya uchi, wanavaa manguo ya uchi, lakini anajifurahisha tu. Lakini ujue ya kwamba ukikeuka mkataba wala agizo ya Mungu, wewe ni muasi, ukifa utakwenda jehanamu. Adamu na Hawa walifanywaje? Ingawaje walisamehewa, lakini walitupwa wakalaaniwa. Na wewe ambao auchanganue mavazi yako, ona jinsi navaa, waangalie kwangu tu. Ninakumbuka ndugu zetu Waislamu jinsi wanavaa, wanavaa vizuri sana, vizuri vizuri. Ninafaa Mkristo wa kwenda mbinguni avae vizuri, maana uchi wa Mkristo hauwezi kuonekana, mwili wa Mkristo hauwezi kuonekana. Kipindi unafunga ndoa yako, eti nimefanya ndoa yangu, lakini unaacha maziwa yako wazi, unaacha matiti yote wazi, unacheza michezo ya aibu. Ndugu, Mungu akikuita, tumeshayaongea sana na tutaendelea kuongea kila siku mpaka wakati wa kufa ndo tuache. Nisikilize vizuri, ile alama ya kuta kuvika mwanadamu pale Edeni, wewe unaichukuaje? Mungu alipoona yuko uchi, alikuja na mavazi, maganda ya mti akawavika pale, alama ya upendo, alama ya kuficha ile uchi. Wewe ambao unadanganyika na dunia hii, unaonyesha maumbile yako aibu. Wewe baba, ni kutafuta hela gani ambao ujitupe kwenye mtandao, wewe na mke wako mwanze kucheza michezo ya aibu ili upate vua wazi? Zinakupeleka wapi? Hata uzipate nyumba yako ya hela, ukifa unakwenda jehanamu, maana umekeuka mkataba huu. Soma sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo mstari wake wa 20. Unasema Bwana Mungu alifika pale akachukua maganda ya mti akawavika Adamu na Hawa. Alipowavika akaanza mambo ya msamaha sasa.
Unaona, nilikwambia wiki iliyopita ya kwamba kama ulizaliwa wewe ni mwanamke, lakini inawezekana kwa mwanamke wewe ambao umeshaasi. Kuna wanamke wameasi, wanamke wameasi, wababa wakaasi. Wanaosababisha wanamke kuasi ni wababa. Utaona ni mwimbaji, ni mwinjilisi, ni mchungaji, lakini huyu tayari ameshaasi, lakini machoni pa watu anaonyesha tu yeye ni mtumishi, lakini machoni pa Mungu uko uchi. Uko uchi wewe. Wewe una safari ya kwenda mbinguni. Tuna safari, hata ujifurahishe namna gani, tunayo safari. Tazama jinsi mimi navaa hapa. Unitazame vizuri. Hiyo ndio mvalio wa Mkristo. Mkristo ana mvalio mwingine ili niache maziwa wazi, niache mabega wazi? Hapana. Kila taifa isikilize neno hili. Kila taifa isikilize neno hili. Maana katika kila taifa kuna wamalaya, wababa wa malaya, wamama wa malaya. Mnatafuta nini? Huu mkataba wa Mungu kutafuta maganda ya mti ili kuwavika. Huu mkataba ukikeuka, wewe ni muasi, unakwenda jehanamu. Unakwenda jehanamu. Ndugu mpendwa, sikiliza maneno ya Mungu. Unasema tuna utandawazi. Utandawazi haujabadilisha hata kitu kimoja. Yale Mungu aliyoandika yako vile vile ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Acha kutafuta mambo ya kuharibisha vitoto vyako vilio nyumbani. Mtoto anatafuta, anafuata dira ya mama na baba. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta dira ya baba na mama mtoto wako. Hata kuacha mabega wazi, wala nguvu zako mfupi, na kuupa taarifa ya neno hili ambao Mungu alipoona amekosa amewavika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewavika. Alipofika pale ulionea huruma, lakini wewe unaendelea kuasi tu, kutembea uchi, mabega wazi, maziwa wazi. Siku ya ndoa yako, ndoa takatifu, ndoa ni kitu ambacho kimewekwa na Mungu, lakini wewe unakichukua ndoa yako kama vile pepo, ni mapepo. Bibi harusi anavaa mabega yote wazi, maziwa yote yanaonekana wazi. Tutaendelea kuongea haya haya mpaka siku ya mwisho, tutaongea tu, maana sisi hatuna kazi nyingine. Mimi ni mwinjilisti, Mungu aliweka kazi yake ndani mwangu ili niambie watu. Tutaendelea kuongelea tu mama, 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 mfano wa kanisa. Mama, wewe ni mfano wa kanisa. Tuseme Mama Debora, Mama Esther, Mama Ana, unaonyesha maumbile yako wazi, uende wapi? Upate nini? Andiko la Mungu kuwavika maganda ya mti ni kuuficha yale aibu, ile aibu isionekane. Lakini wewe unashangaza watu, mama mzima, kijana mzima, haujaoa wala kuolewa, mnacheza michezo ya aibu mitandaoni. Jamani, mnatafuta nini? Mnataka mupate nini? Wewe hauko Mungu. Mungu alitairisha ili watu wavikwe mavazi, sio wewe mwanadamu kuyakeuka. Na kama unakeuka, basi umeasi. Ukifa Mungu anakupeleka jehanamu. Jehanamu inakungojea. Sidhani kuiba, mauaji, yote ni dhambi, yote Mungu ameiweka ni dhambi, maana ni uasi wote. Lakini dhambi ya kwanza walioyafanya wa ndugu zetu wa kwanza, Mungu hakuwaachilia, akavika miili yao. Alivika miili yao ili isionekane uchi. Lakini wewe na kuwapia ya kwamba usipokeuka ungali duniani, uanze kuvaa mavazi kama vile ndugu zetu Waislamu wanavaa vizuri sana, na ndivyo Mkristo anastahili kuvaa vizuri, maana wewe ni chombo takatifu akina mama. Wewe ni mfano wa kanisa, wewe ni mfano wa kanisa. Fundisha watoto wako ulionao, fundisha wakwayo unaoimba nao. Ewe kijana, siku yako ya harusi, wewe unafanya harusi, maziwa yote unaacha wazi. Ona jinsi mimi najizatiti, nimevaa vizuri, mimi ni akina tena mtu mzima. Kuna watu wazima wa malaya wanavaa mambo ya aibu, michezo ya aibu. Upate nini? Hata michezo ya aibu kwenye mtandao, mama mzima, baba mzima, kijana. Kama utatukuza Mungu sawa ni vizuri, na kama utaimba nyimbo za asili sawa ni vizuri, lakini usionyeshe mambo ya maumbile aibu mtandaoni. Wewe nakutakia Jumapili nzuri ya leo, nakutakia heri ya Jumapili ya leo vizuri, uende kanisani na amani, lakini neno hili usionyeshe maziwa wazi.
Ni mambo ya kumdharau Mungu, ni mambo ya kumdharau Mungu. Kama Mungu angekuja pale na kuwavika hawa watu, hawangekuja kupata neema baadaye. Na wewe kama unadharau haya yote, maandiko matakatifu yanasema hauna mwisho mzuri, mwisho wako utakuwa mbaya sana. Mwisho wako utakuwa mbaya sana. Hata kuonyesha maumbile wala maziwa yako hapana, wala mabega, hacha, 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 hacha. Mungu anakataa. Amewavika ile nguo ili wadhibiti miili yao vizuri. Nataka nimalize, nataka nimalize na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu ni wewe. Uje Yesu, onyeshe mvua ya mbinguni watu wako wachanganue neno hili kwa salama, maana muda tunao na wakati tunao ni muda wa kutatarisha na kushangaza watu. Bwana, sema na watu wako, ni ndani ya jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen.